Mambo vipi msikilizaji wa Simulizi Arena, ile sehemu pekee ambapo unapata update mbalimbali za kimichezo, na leo tuko kwenye Sport Check Up na tunakupa chambuzi mbalimbali kuhusiana na mechi ya kesho, ufunguzi wa ligi ya African Football League, kwa kifupi inajulikana kama AFL. Siko peke yangu Jada, lakini niko na wachambuzi Mr Enjoy Football pamoja na Steven Mapunda ndani ya nyumba ya Simulizi Arena. Mambo vipi?
Bwana poa.
Mko poa?
Fresh kabisa.
Yes, tuko poa, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Yeah.
Kwanza mimi nianze, tunataka kujua mechi ya kesho nyie mnaionaje?
Kiukweli ni mechi ambayo sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu kwa pande zote mbili, kwa sababu kihistoria timu hizi zinapokuwa zinakutana haijawahi kuwa mechi nyepesi. Ni mechi ambayo tunategemea kuona ufundi mwingi, lakini pia uzoefu pamoja na umakini na benchi la ufundi ndio utakwenda kuamua matokeo ya mchezo huu wa kesho.
Na kwa upande wako?
Yeah, mimi nafikiri sitakuwa mbali sana mwenzangu kwa hiyo kutokana na aina ya mchezo wenyewe, ile atmosphere, kwa sababu ni mechi ya uzinduzi. Kwa maana hiyo kuna mwingiliano wa watu wengi sana, wageni tofauti tofauti wakubwa kwa masuala ya mpira, kwa maana rais wa FIFA na rais wa CAF na wageni wengine kutoka kwenye hizo sekta mbalimbali. Kwa hiyo sasa itakuwa ni mechi yenye mvuto wa aina yake. Kila mchezaji anaamini kwamba jicho langu la rais wa FIFA lipo kwangu. Wapinzani kwa maana ya Mwarabu mwenyewe anahitaji zaidi nafasi hiyo, Simba wenyewe wenyeji wanahitaji kulinda heshima hiyo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kuvutia zaidi na mchezo ambao utakuwa na matokeo mazuri nadhani.
Okay.
Yes.
Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kesho ni ufunguzi wa ligi hii na wanaanza kucheza Simba versus Al Hilal.
Al Al Ahly.
Oh, Simba versus Al Ahly.
Yes, Al Ahly.
Hata Al Ahly. Bwana Waarabu umenikosa mimi. Sasa mfano ukipewa nafasi ya ukocha kesho, tukakuweka kwenye kitengo cha ukocha kesho, formation gani unahisi ingekuwa inafaa zaidi kwa Simba?
Kutokana na nature ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo, kwa maana ya kwamba National Al Ahly ni wachezaji ambao ni timu ambayo inategemea zaidi kucheza katika eneo la katikati, lakini wakati mwingine pia huwa wanapenda kutumia pembeni. Kwa hiyo kwa Simba ambao ninaifahamu katika michezo ambayo wameicheza katika ligi michezo mitano, tumeona kabisa katika michezo mitano wameweza kuruhusu goli dhidi ya Mtibwa Sugar, wameruhusu goli dhidi ya Tanzania Prison, wameruhusu goli dhidi ya Singida Big Star. Kwa hiyo kwa hizi mechi ambazo wameweza kuruhusu goli, wameshindwa kuruhusu goli kwa Coastal Union ya Tanga pamoja na Dodoma Jiji ambao hawajaweza kuruhusu goli katika hizi mechi mbili, lakini mechi tatu wameweza kuruhusu magoli. Kwa hiyo hii pia inatupa picha gani? Inatupa picha ya kwamba ina hatari kubwa endapo wakiingia katika approach ya style kama hiyo, inaweza ikaleta madhara makubwa kwa mechi ya kesho, ambapo wanakwenda kukutana na mtu ambaye anakuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kutafuta matokeo, hata kama atapata matokeo membamba, lakini atakao mlinda katika mchezo ambao anakwenda kuucheza nyumbani. Kwa hiyo hakija hapa yeye atakuja kwa staili ya kwamba ni waruhusu labda Simba wacheze mpira, lakini nisiwaruhusu waweze kuleta madhara katika eneo langu. Lakini endapo wakizubaa, akipata hata goli moja Al Ahly, basi itakuwa ni hatari kubwa zaidi kwa Simba, aidha kuweza kupoteza kulingana na pressure kwamba tuko nyumbani tumesharuhusu goli, au kuweza kujipa mlima mkubwa zaidi katika mechi ya marejeano, kwa sababu hapa lengo ni Simba aweze kumfunga Al Ahly, lakini pia aweze kusonga mbele na kwenda katika hatua inayofuata. Hiyo ndio itakuwa ni lengo kubwa zaidi kwa upande wa Simba. Kwa mimi, kwa formation ambayo ninaweza nikaishauri kwa benchi la ufundi kwa Simba ni kwamba kuweza kuona nguvu ya upande wa pili, upinzani wao upo katika eneo gani zaidi. Simba wana uwezo wa kuweza kuchezesha viungo watatu, wakamchezesha Fabrice Ngoma, wakamchezesha Mzamiru Yassin, lakini pia wakamchezesha na pamoja na Sadio Kanouté. Kwa maana gani? Kwa sababu silaha kubwa ambao walikuwa nayo Al Ahly ni kwa mchezaji wao mkubwa anaitwa
Dieng. Dieng.
Dieng, Aliou Dieng.
Kiungo namba 6, yes.
Huyu ni mchezaji ambaye ni raia wa Mali, lakini pia ni mchezaji ambaye ni mzuri zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi, lakini pia kwenye kuzuia. Timu inapokuwa inashambuliwa mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anakuwa makini kukaa na mabeki na kuweza kuangalia makosa ambayo yanatokea baada ya kuweza kupokwa mpira, yeye aweze kuclear yale makosa. Lakini pia wakati mwingine amekuwa na turn quick ya kuweza kuelekea mbele kwenye kushambulia. Kwa hiyo endapo ukimpa comfort ya kuweza kucheza katika eneo lile la katikati, inapelekea kuweza kutengeneza mashambulizi zaidi kuelekea katika timu pinzani.
Na mara nyingi mipira yake mirefu imekuwa akiipiga imekuwa ikishuka sana migongoni mwa mabeki na kuweza kumnufaisha huyu mshambuliaji wao anaitwa Percy Tau. Nafikiri ni mshambuliaji ambaye ni hatari zaidi katika ngome ya Al Ahly. Kwa hiyo wakiweka viungo hawa watatu kwa kuweza kumfanya yule kiungo asiwe comfortable kucheza, basi inaweza ikawa rahisi zaidi kuweza kutengeneza matokeo katika phase 1.
Mhm.
Yeah.
Aha, na upande wako haya maelezo yameshiba kabisa yani. Kama kocha alikuwa ana take point basi amepata point kubwa sana.
Yes. Yes, mi sipo tofauti sana na Mr. Steve. Lakini ningependa mtazamo wangu uko tofauti kidogo kwa maana ya namna mfumo wa mwalimu ambao angetamani aanze nao kesho. Sidhani kama mwalimu Robertinho anaweza akajilipua kuanza na viungo watatu wenye tabia moja. Yaani kwa maana kwamba anawaza zaidi kuzuia kuliko kushambulia.
Mhm.
Nadhani anawaza cha kwanza yuko nyumbani. Kwa hiyo sasa kama yuko nyumbani it means kwamba anahitaji positive results kwa ajili ya kuandaa mpango kazi mzuri katika mechi ya marejeano. Maana yangu ni nini? Atahitaji kushambulia zaidi apate ushindi akiwa nyumbani. Tayari anamtaji wa mashabiki, full house tayari, sold out tiketi zote nadhani tayari wako sold out.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Ya tayari anamtaji wa mashabiki full house. Pia yuko nyumbani, ana advantage ya kwamba niko nyumbani, lakini pia anahitaji kuonyesha mchezo ambao hata wageni ambao wanahudhuria wavutie moja kwa moja, ambao mchezo huo kuwavutia wageni waalikwa, it means kwamba uendane na positive result kwa maana ya ushindi ndani ya dakika 90. Sasa ni manangu nini alichokizungumza ndugu yangu bwana Mapunda yuko sahihi kwamba wana kiungo Al Ahly wana kiungo hatari sana Dieng, ambaye kwa sasa inasemekana kwamba ndo kiungo bora zaidi wa chini katika bara la Afrika katika season hii mpaka sasa, kuanzia season iliyopita mpaka sasa.
Mhm.
Lakini Simba wakiwa kwa Mkapa wamekuwa na tabia ya kufia timu, kwamba tunajua sisi quality ya wachezaji mmoja mmoja ile 1v1, kwa maana ya kwamba ukikompare na mpinzani Mwarabu Al Ahly inakuwa ni changamoto, lakini wana tabia ya kufia uwanjani kwamba tuko nyumbani tunahitaji kupata matokeo, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Nadhani ndio slogan ambazo zimekuwa zikiwabeba sana. Wonda kwa Mkapa hatoki mtu ni slogan ambazo wamekuwa wakizitumia na wanashinda dhidi ya huyo huyo Al Ahly ambaye ashakuja hapa mara mbili kafungwa, japo na yeye kwake kashinda mara mbili.
Mhm.
Tofauti ni mtaji wa magoli kwamba ashawahi kushinda goli 5 akiwa kwake, Simba alishinda goli 1 akiwa nyumbani kwa Mkapa. Simba akaenda raundi ya pili akapiga goli 1, Simba alishinda goli 1 akiwa kwa Mkapa. Ni huyo huyo Al Ahly ambaye tunamzungumza tena, Al Ahly ambaye anamfunga Simba aenda kuchukua taji la Afrika, taji kubwa Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Manangu nini? Au kina Chama ambao tunaona kwamba najua ndugu yangu Mapunda kamzungumzia Mzamiru, Kanuti na Ngoma kwa maana ya advantage ya kuzuia na kukaba katika uwanja mkubwa wa uwanja, kwa kutokuacha huru wale viungo wa Al Ahly wa utawale mchezo wa viungo wa kati. Yes.
Yes, wa Al Ahly kwa kuweza kutokuwapa kuwa comfortable kwenye kuangalia mashimo katika maeneo ya mwisho.
Lakini kwa mechi hizi za kufia uwanja hata kina Chama tunaona kwamba sio wakabaji wazuri. Kwa mechi kama hizi hapa huwa wanaonekana wanatembea sana uwanjani. Maana yangu nini? Ni kwamba mwalimu Robertinho akili yake ni kwamba tayari alikuwa ameshaset wachezaji wake kwamba kila mchezaji yuko uwanjani jukumu lake la kwanza awe tayari kuitumikia timu, kwa maana ya kutembea na nani sehemu kubwa, space kubwa ya uwanja. Ni kwamba hata wachezaji ambao tunaona kina Saido sio wakabaji wazuri, usishangae mechi ya kesho surprise wakitembea katika nani kubwa sana za uwanja, sehemu kubwa sana za uwanja.
Mhm.
Maana yangu nini? Al Ahly na ubora wao wote katikati ya uwanja wana madhaifu makubwa pembezoni mwa uwanja. Ukifuatilia mechi zao nyingi ambazo wamepoteza ni kwamba wameweza kuruhusu fullback wao, kwa maana fullback wa kulia yule maalum na yule wa kushoto wanakuwa na tabia ya kupanda zaidi afu na ni wazito kurudi. Tayari Simba wana advantage ya kuwa na mtu kama wamuita nani mkandaji Kibu Dennis, ana kasi, ana nguvu.
Mhm. Kibu Dennis.
Yes, wana walinzi ambao ni wepesi kupanda na wakati mwingine ni wepesi kuzuia, kwa maana ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein.
Kurudi.
Kama Simba wanaweza kuchungulia mashimo yao na kuyatumia, inaweza ikawapa positive results kwao, kwa maana ya kwamba watakuwa wana nafasi kubwa ya kukimbia katika mashimo ambayo Al Ahly kwa wanakuwa ni wazito zaidi kurudi, kwa maana ya kwamba Al Ahly hawana msaada mkubwa na viungo wao, tofauti na upande wa Simba kwamba Shomari Kapombe anapokuwa amepanda, Kibu Dennis ana advantage kubwa ya kushuka na kupanda na kushuka kuisaidia timu wakati ambapo amepoteza mpira.
Mhm.
Lakini sasa kina Aisha Hati ni wazito. Tunazungumzia Aisha Hati upande wa kushoto, upande wa kulia wana mtu Pestau ambao ni kiungo wa pembeni Pestau, ambao wale wote wanaenjoy kushambulia kuliko kuzuia. Kwa hiyo ni advantage kubwa kwa Simba kama ataamua kutembea kilomita nyingi zaidi uwanjani, kwamba wametuzidi quality ya wachezaji, wana bench, wana safu kubwa ya bench kuliko sisi, wana hela, wana kila kitu, wana mataji mengi, wametuzidi kila kitu, lakini tunaomba sisi tuwazidi basi kwa dakika 90 kukimbia kilomita nyingi zaidi uwanjani. Ukishaweza kuwa win katika hiyo, Ardhi ni Tanzania. Joto tunalisoma wote, tunajua sasa hizi liko linatembea nyuzi ngapi.
Liko nyuzi joto ngapi?
Yes, tunajua. Bado huko nyumbani na mtaji wa mashabiki. I think Simba wanaweza kupata kitu ambacho kikawa positive kwao. Labda swali liwe sasa kwamba kuwatoa kwamba yes ushapata positive result, je, ukiwa kwao utaweza vipi kulinda?
Utaweza vipi kuwatoa?
Ya ndo kilichopo, kwa sababu mashindano sio kwa maana ya group stage kwamba upate point 3 kwako yeye apate kwake. No, ni kwamba umtoe. Unaweza ukashinda 2 hapa akupiga 3 ukatoka. Unaweza ukashinda 3 ukapigwa 4 ukatoka. Kwa hiyo kilichopo ndo hicho, lakini upande wa namna gani kesho unaweza kashinda, bado Simba na advantage kutoka kwamba washatuonyesha, washafanya yasowezekana, washafanya semaga ba kampeni kwamba huu ni uwanja ambao yasowezekana yamewezekana, ya washafanya maajabu mengi. Kwa hiyo yangu ni hayo.
Okay, tumeongelea sana upande wa Simba. Sasa tuongelee upande wa wenzetu wa pili. Hao watu wamekuwa wakitambiana sana. Huyu akija huku anashinda, huyu akienda kule anashinda. Unahisi kwenye upangaji wa vikosi Al Ahly wakianza vipi Simba wanaweza wakafanya vizuri zaidi, ama udhaifu wao uko wapi ambao unaweza kuwafanya Simba wakashinda?
Kwa upande wa Al Ahly kiukubwa ni kwamba kikosi chao kikubwa ambacho kinacheza mara nyingi, unaona wote wamefika, isipokuwa yale maingizo mapya. Nafikiri huyu ambaye amekuja mshambuliaji mpya nafikiri ndo hajasafiri na timu, lakini kwa kile kikosi ambacho kimecheza hadi mechi ya mwisho tumeona amecheza na TP Mazembe na Zamalek akiwa nao, kikosi kikiwa kimefika, amecheza na USM Alger mpaka anapoteza kwa goli moja, nao amefika.
Yes, moja.
Na pia sioni kama kuna dalili ya kuweza kumpoteza, kuto kumchezesha golikipa anaitwa Ahmed Hassan, Ahmed, sidhani kama namba moja
Mohamed ya namba 1. Mohamed El Shenawy.
sidhani kama watakwenda tofauti na kumchezesha golikipa yule, na yani hawatotoka katika hilo pesi tau, sidhani kama anaweza akakosa katika kiwanja. Pia kiungo wao yule mashuhuri Dieng sidhani kama atakosa kwenye kiwanja. Kwa hiyo nafikiri na wenyewe pia wataingia kwa staili kama hiyo. Na zamani tulikuwa tumewazoea Waarabu wakija kucheza taifa, Waarabu wakija kucheza taifa tulikuwa tunaonaga kwamba lazima wakifika hapa wanafanya uzembe, wanalalalala, umeona, wakati mwingine wanapoteza
Hali ya hewa.
muda, wanawaruhusu nyewe mposesi mpira. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Umeona kama msimu uliopita Dar es Salaam Young Africa waliweza kupoteza kombe la shirikisho kwa kuweza kuruhusu magoli mengi nyumbani na kwenda kufunga goli chache ugenini. Kwa hiyo sasa hivi na wenyewe pia wameshajua kabisa kwamba timu za Tanzania zina uwezo wa kwenda kupata matokeo nje ya Tanzania na hata katika nchi za Kiarabu pia. Kwa hiyo na wenyewe pia watakapokuja hawatokuja katika hali ya kudefense. Kwa hiyo tunategemea kuona watapanga kikosi ambacho kitakuwa kina balance kwenye kuzuia, lakini pia kwenye kutafuta nafasi pale ambapo kuna mashimo ya wazi kuweza kuyatumia. Na pia nikirudi kwa Mr. Enjoy Football hapa, mimi pale ambapo niliposema kwamba wapango viungo watatu, nikimaanisha kuwa Simba wana mtaji wa kuwa na Clatous Chota Chama ambaye anaweza akakimbia eneo kubwa la kiwanja katika juu ya mstari, lakini pia wana mchezaji mwingine ambaye pia wanacheza kwa kufanana lakini wanatofautiana kitu kidogo tu kama Saido Ntibazonkiza. Kama mimi ningekuwa mwalimu kwa mchezo wa kesho, lazima mmoja ningemweka kuwa master plan, kwa maana ya kwamba napomwanzisha Saido Ntibazonkiza au napomwanzisha Chama, mmoja abaki nje kwa ajili ya kuweza kusoma mchezo, akiingia aweze kuingia katika nguvu mpya zaidi. Ninapowaingiza watu wote, ninapomuingiza Chama, ninapomuingiza na Saido Ntibazonkiza, inamaanisha kwamba jahazi linapokuja kuzama hakuna mtu ambaye anakuja kuwaeleza kwamba jahazi limezama, ni mahali fulani pametoboka. Lakini unapoweka viungo watatu pale wakabaji, kwa hiyo ni rahisi kuja kuona approach ya mchezo kwa dakika 45 tumepata kitu gani, kuweza kumpumzisha mmoja kati ya Sadio Kanouté au Mzamiru Yassin au Fabrice Ngoma, nani apumzike ili aweze kuingia Saido ili kuweza kuja kuongeza pushing katika eneo la mbele. Hiyo ndio concern yangu ambayo nilikuwa nimeweza kuiangalia zaidi kwa upande wa Simba siku ya kesho.
Yes, kwa upande wangu mimi tukisema ya uzoefu wa washikaji, kwa maana Mwarabu mpinzani wa Simba, kwamba namna gani Simba anaweza kutumia uzoefu wa wale mabwana. Wale mabwana udhaifu mimi kwa haraka haraka nimeona ni sehemu mbili. Fullbacks za pembeni kulia na kushoto kama nilivyosema awali, na goalkeeper wao Mohamed El Shenawy ndio ni mchezaji mzuri, ni goalkeeper mkubwa Afrika na ni nahodha pia wa Al Ahly na national team. Yes, lakini udhaifu wake mkubwa ambao amekuwa akifungwa siku zote ni sehemu moja tu, mipira ya mbali. Ni mdhaifu sana yule jamaa. Yaani ukiangalia magoli mengi yanafungwa mikwaju ya mbali, tena sio ya mbali tu, ya mbali ya juu.
Kwa hiyo sasa kama Simba ameweza kutrain hicho kitu, wakijua tunakutana timu ya namna gani, kwamba unaweza usipate nafasi nyingi sana za kufunga, lakini kila nafasi unayoipata hakikisha kuwa ni dhahabu kwako. Kina Baleke ndo kazi kwao. Kupiga mbali, kina Kibu Denis ni wapigaji wazuri. Yes, unaweza wakawa wamewazidi kila kitu, wamedefense vizuri, mnashindwa kuvunja yadi ya mwisho ya mpinzani, basi maamuzi ya mchezaji binafsi ya kupiga mbali inaweza ikawa ni advantage kwao, na kama mwalimu ashawaelekeza namna gani udhaifu wa yule goalkeeper upo, anaweza akautumia. Lakini pia kule pembeni sasa, kwa maana ya fullback wa kulia na kushoto, ndo kazi ya kina Kibu Denis sasa kuhakikisha, sijajua ataanza nani pembeni, kati Kibu Denis pembeni na nani ambaye anaweza akaanza. Mwalimu anaweza akatusurprise akaanza na Moses Phiri. Moses Phiri ambaye ana sifa zote za kusimama kama center forward au kutokea pembeni kama kiungo wa pembeni na kuja eneo la katikati la uwanja moja kwa moja kuja kufanya mashambulizi. Kwa hiyo yeyote anaweza akaanza, na kuna Miquissone pia, japo match fitness ya Miquissone sidhani kama mwalimu anaweza kariski moja kwa moja kuanza, japo hatujajua kwa hizi siku kadhaa ambazo hajaonekana uwanjani ameonyesha kitu gani katika uwanja wa mazoezi. Yes. Anaweza kaanza na kina Miquissone vile ikawa surprise kwa mashabiki, lakini ikawa ni performance nzuri kwa timu kwa ujumla, kwa maana ya Simba, na kuwasumbua wapinzani. Na tayari ametoka pale, tukimzungumzia Miquissone ambaye katoka pale pale msimu jana nadhani.
Yeah, msimu uliopita alikuwa pale.
Ya katoka pale. Kwa hiyo anakutana na watu ambao wanajua vizuri in and out, kwa maana kwamba kaishi mazingira. Pamoja na hiyo kwamba falsafa za timu zinabadilika mara kwa mara, kwa maana kila coach anapokuja, sababu coach alimfundisha Miquissone, sidhani kama ndo mwalimu huyo ambaye yupo
Huyo ndio ambaye alimkuta.
ndo aliyemkuta na ndo akasuggest kwamba aondoke, kwamba hafai.
Akamkosea.
Yes. Kwa hiyo sasa mchezaji kama huyo, kwamba mwalimu alisuggest kwamba hufai kwenye kikosi chako, unapopata nafasi ya kuja kucheza na mpinzani huo, wakati mwingine wachezaji wanatumia kama kisasi cha kuonyesha kwamba mliniacha, lakini kwa bado ni mtu ambaye nilihitajika kwenye kikosi.
Okay.
Kwa hiyo, yes, anything can happen. Kwa hiyo wakiweza kugundua hayo madhaifu ambayo nimeyazungumza, kwa maana fullbacks na goalkeeping, yes, wanaweza ikawa advantage, na wana mtu kama Fabrice Ngoma ambaye anaweza kuchungulia kwamba akichukua mali, kitendo cha kumwacha anyanyue jicho lake, ni amekuwa ni mtaalamu wa kupiga long pass.
Pasi ndefu.
Na wana good luck kwa Simba ni kwamba tayari kuna urejeo wa Henock Inonga Baka. Yes, leo ametrain na juzi katoka kucheza mechi ya kimataifa Kongo. It means kwamba tayari yuko tayari kwa ajili ya mapambano, atakuwepo uwanjani, atacheza na Chemalon. Bado wana advantage kwa pale golini. Sasa sijajua nani anaweza kaanza, japo Manula alishaanza kutrain na team tayari na ndio goalkeeper wao namba 1. Wengine ni kama bado hawaaminiki aminiki. Sijajua kwa upande wa mwalimu atasuggest kuanza na nani. Je, Manula yuko tayari kwa ajili ya mchezo kutumikia mchezo wa kesho, au sasa ni swala la mwalimu mwenyewe kuamua kesho tutashuhudia. Kwa hiyo madhaifu ndo hayo kwa haraka haraka, mimi ni hizo nafasi mbili, fullbacks za pembeni, mawinga waweze kuzitumia ipasavyo na kujaribu kushoot kutokea eneo la nje ya 18, kwa maana mashuti ya mbali ambayo inaweza ikawa advantage kwa mwalimu. No, inaweza ikawa advantage kwa upande wa Simba kupata positive results ambayo ndo mashabiki wengi wanatamani iwe hivyo.
Okay, sasa mimi kwanza nataka ni beti. Nataka nianze kuwapa watu betting yangu kuanzia leo.
Yes.
Kutokana na uchambuzi wenu mlionipa, basi mimi nampa Simba 2 Al Ahly 0. Na nikataza au?
Hapana. Kwa sababu ni beti, nimeshasema kubeti mchezo wa kubashiri. Kwa hiyo unaweza kukataza afu ikatokea kama ulivyosema. Kwa hiyo inakuwa ni shangwe kwako. Yes.
Shangwe kwangu na kwa wana Yanga.
No, kwa Tanzania. Na kwa
Yeah.
Watanzania unakuwa umeshatufariji kwamba bwana tunakwenda hiyo, tunakwenda kupata kitu, na wakati huo pia tumepata hela na tumepata ushindi.
Kabisa.
Yeah.
Msikilizaji wa Simulizi Arena, nilikuwa na mchambuzi Mr. Enjoy Football pamoja na Steven Mapunda. Tumekuchambulia vizuri kabisa. Sasa kazi ni kwako kuendelea kufuatilia Simulizi Arena kwa ajili ya update mbalimbali atakayojiri kesho uwanjani, Simba versus Al Ahly. Asante, naendelea kufuatilia Simulizi Arena.